Mara nyingine tena karibu kwenye live na G bana, na ni sehemu ambayo huwa naongea na mtu kwa kile ambacho anakijua ama kile ambacho amekipitia, na hapa nazungumza na jamaa ambaye session yangu ya mwanzo ilipata ajali ya kiteknolojia na sasa hivi tumerejea tena, tuko bien, niko na mzee mzima Farmcat ndio jina la akaunti yake, lakini huyu ni wa kwetu Tanzania. Utakuja kunielewa siku moja hata kama tutachelewa. So acha nizungumze naye kwa sababu kuna baraka nyingi zimetokea since tumekuwa naye ama since nimeongea naye mara ya mwisho hapa.
Nzuri eh?
Ya sana. Mwananchi wa Digi amemaliza bado?
Okay, karibu tuendelee.
Sawa. Okay, so tuendelee tulipoishia. Nilisikia zile baraka ambazo ulituambia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ilikuwa ni mada ambayo naiona kuna haja ya kuijadili kwa sababu Marekani ina hiti duniani na trend sasa hivi duniani. Uchaguzi wao sasa hivi ni mwanamke, yaani kidogo na wenyewe wanaenda kuwa Tanzania rapa Marekani, kuwa na rais mwanamke au watakuwa na bilionea ambaye ametoka nje ya system ya siasa.
Sawa.
Na wewe unaamini mabilionea ama matajiri ndio wanatakiwa washike nafasi kama kilichotokea kwa Republican Marekani? Tetea hoja yako, bado sijakuelewa. Mimi kama mnyonge kwa mwenda zake.
Yeah, hoja bro, hakuna unyonge, just find cash, tafuta pesa. Na ndio maana ukiangalia, of course mimi naunga mkono kila anachokifanya Elon. Sijui, sijali kwamba amefanya kibaya au kizuri, ila naamini mpaka mtu anaamua kuinvest pesa kwa ajili ya kufanya hilo jambo, maana yake lina impact kubwa katika jamii. Tuachane na siasa tu kwanza, angalia hata namna ambavyo amekuwa akifanya zile chip transplant, anapandikiza hizo Neuralink kwenye ubongo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ku communicate au binadamu device wirelessly na vitu kama hivyo.
Unathubutu unathubutu kuongea hayo mambo wakati uko kanisani? Kanisa sasa kama nakubaliana na mambo ya sita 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 wakuwekeana chipu kichwani.
No, mimi pia ni mtu wa kanisa, lakini teknolojia pia ni kitu ambacho hakikwepeki. Hata watu wa kanisa pia ni muhimu sana wajifunze kuhusu teknolojia, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaishi na vinawazunguka. Sasa hivi hata ukiangalia makanisa mengi yamezungukwa na ma CCTV cameras, yamezungukwa na display TVs kila sehemu, wana makamera, wanafanya live recordings na nini. Hizo zote ni teknolojia kina Elon wameinvent huko nyuma years. So mimi nikwambie tutegemee pia kuona hapa wachungaji marobot.
What?
Yeah, it's artificial intelligence. Unakuta robot iko equipped with good Bible, everything verses. Kwa mfano sasa hivi tuna hizi chatbots, Chat GPT. Tunatumia hadi makanisa, tunatumia makanisani, watu wamekuwa wavivu kusali, wana okay, naomba uniambie Mathayo 3 mstari wa kwanza sijui mpaka wa tatu. Bible, artificial intelligence ana flow ana flow.
Unajua, okay, Doto, naomba tuwe, nimependa kwamba tumekuja kwenye hii topic kwa sababu wewe upo ni mtu ambaye una embrace teknolojia wakati upo kwenye sehemu ambayo kwenye dini, na moja ya kitu ambacho sayansi inapingana nacho ni theory nyingi za dini, na mojawapo unaoleta ni au Elon Musk ambaye anataka tufike mahali atuwekee chip kwenye kichwa ambayo itatusaidia sisi kumove. Inatumika kidaktari, lakini pia ina mjadala kwamba huenda itafanya binadamu aishi milele, maanake tutakiovercome kifo. So wanasayansi wanakimbizana kukiovercome kifo, wakati upande huu wa dini wanasema kwamba kifo ni mpango wa Mungu ambao unatupeleka sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Wewe unawezaje kukaa hapo katikati na ukasema tukikubali na tuvichanganye hivi vitu?
Ya, mimi na taasisi yangu ya Famcat mwezi wa nne of course tuliendesha semina ya viongozi wa dini. Niliwaita viongozi wa dini mimi na wenzangu Famcat Foundation. Of course hiyo ni taasisi yangu, ni NGO ambayo inatoa, moja ya goal ni kutoa awareness due to existing technology. Kwa mfano teknolojia ya artificial intelligence sasa hivi watu wote wanatakiwa waifahamu, vijana, wazee, watoto wanatakiwa wafahamu artificial intelligence. Lakini pia kwa kufahamu hiko, manake lazima wajue faida na hasara zake.
Okay.
Mtu akishajua cons and pros za hizo artificial intelligence katika kuhubiri neno la Mungu, Ataweza kutofautisha. Unajua, kwa mfano ukiwa mtu anahubiri au ukiwa labda na robot anahubiri neno la Mungu, anaweza kuhubiri vizuri kuliko mchungaji wa kawaida. Kwa sababu nini? Kwa sababu amefundishwa ile protocol. Umenielewa? Yaani haongei kwa hisia, anaongea kwa kufuata ile, yani kuna it's a program, it's written, inaongea hivi, lakini changamoto yake ni kwamba yule robot hana sense, hawezi kufeel mtu akiwa labda either hawezi kufeel kwamba ile ni pepo au ni nini, hisia hana kwa yule mtu ambaye anamhubiria. So wachungaji pia tuliwapa semina kuhusu kuelewa matumizi ya mobile phones, artificial intelligence katika kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo tukija katika muktadha huo, unajua neno la Mungu ni linakaa ndani ya moyo wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo kama linakaa ndani ya mtu, yeye mtu ndo anatakiwa akae katikati aone sasa, je, huu ni muda wangu sahihi wa kujifunza neno la Mungu, wa kuijua technology au ni wakati wangu sahihi nawezaje kuitofautisha technology na ile Holy Spirit, kwa sababu teknolojia haina Roho Mtakatifu.
Okay. So no, Musa, hapo hapo nimeipenda hii topic.
Ukifuata kweli
So tuzungumzie jinsi ambavyo unazungumzia kuchangamana, kuweka sayansi na dini sehemu moja, kwa maana ya maendeleo yanayokuja kwenye ulimwengu wa AI. Sasa kuna mtaalamu wa saikolojia na malezi alituambia hapa kwamba binadamu ni mwili, nafsi na roho. Sasa mwili unalishwa chakula, roho inalishwa imani, nafsi inalishwa maarifa. Sasa maana yake maarifa kwenye eneo la nafsi, maarifa tayari robot inakuwa na maarifa, inakuwa ina mwili, lakini haiwezi kuwa na roho, maana yake haiwezi kuwa na imani. Ndio tunacho hope hivyo. Lakini huoni kwamba hii robot tumeshaipa sehemu mbili ya hizi za binadamu izitawale? Unahisi ni salama hiyo dunia?
Ya ni sio it's a technology, yani haiwezi, unajua robot haiwezi kuchukua sehemu ya mwanadamu wala artificial intelligence haiwezi kuchukua sehemu ya Mungu mwenyewe. Maana Mungu mwenyewe ametupa hata hicho hata ametupa hata hizo akili za kutengeneza robot.
Okay.
Ndio maana kama ulifuatilia yule jamaa alisema kwamba ametengeneza robot ambaye ni mwanamke anaweza kufanya mapenzi na mwanaume,
Imagine.
lakini lakini bado ya, lakini bado sawa, lakini bado huyo robot mwenyewe unaambiwa kwamba akiisha chaji anachajiwa siku 3.
Unaona ni kawaida hiyo. Kwani si kama mwanamke akiwa kwenye ashakum si matusi, si kama mwanamke akiwa kwenye siku zake.
So, Yes, sasa ndio hicho kitu tunatoka wewe ndio uamue kwa wakati sahihi. Unajua mtu kuamua kujinyonga ni situation anapitia eh. Kwa hiyo sasa ya, kwa hiyo wewe sasa utaamua sasa, nimeshindwa kabisa, nimejichulia kana kwamba siwezi kumpata huyu mwanamke binadamu, niweze kupata mwanamke mashine robot. Kwa hiyo ni fahamu zako.
Unajua, unajua mnatupeleka eneo, sidhani kama wanasayansi nyie na sidhani watu wa teknolojia, sidhani mnatupeleka.
Okay. Nikwambie kitu Gray. Sasa hivi tuna binadamu ukimpa chakula usimpe vingine vyote, hawezi kuhangaika na teknolojia wala hawezi kuhangaika na Mungu. Eti kwamba abakiage anamshukuru tu Mungu. Mungu ana uhakika wa kula
Okay, inafikirisha.
hawezi. So Mungu akatupa akatupa mtakula kwa jasho. Kwa maana yake jasho letu tunafanyaje? Ndio maana kuna watu nyie hapo mnakula kupitia media, lakini media sometimes mna generate vipindi vyenu kwa kutumia artificial intelligence. Utaona tu made by AI imekurahisishia sana wewe kutengeneza hizo production zako na umekula. Unaelewa?
Yaani mna hoja nzito, mna hoja zinazoeleweka, lakini jambo moja ambalo hamtuhakikishii ni usalama wa hizi teknolojia, kwa sababu mmeshawaingiza hadi makanisani hapa wabandia.
Haimaanishi kwamba eti wewe Wewe unautaka usalama waaje?
Usalama, kwa sababu hii ni nguvu kubwa. Huyu mtu anakuja ni mzuri kuliko mchungaji, ni mzuri kuliko mwalimu, ni mzuri kuliko mtu anayefanya kazi airport, ni mzuri kuliko. Nilikuwa naongea, by the way, nilikuwa naongea na Lamata ambaye ni director wa movie, yeye akawa anasema haitawezekana, tutazipiga kwa sheria.
Tutazizuia AI nyingine.
Na si Tanzania tu sisi, unajua kwa nini Elon ana nguvu kubwa hata Tanzania akitaka kuleta teknolojia aina yote anaweza, kwa sababu ana nguvu kubwa sana katika mashirika makubwa ambayo labda yanaweza kuwa yanatoa labda msaada kusaidia Tanzania. Of course kwa uwezo wake tu wa kifedha ana uwezo wa kuleta project kubwa sana, lakini akaiwekea condition. Kwa hiyo ukiwa huna pesa bro, huwezi kufanya chochote.
Tunakataa. Lamata anasema tutatunga sheria.
Watatunga sheria, lakini mbona haya mambo yalikuwepo? Sheria, sheria, mwisho wa siku hakuna mtu ambaye alifikiria kama kutakuwa na VAR. Sasa VAR ni video assistance referee, na yule sio mtu, it's just cameras zinaangalia zina huku na huku na huku na huku, baadaye zinaanza kukusogezea. Kwa nini wasiweke referee hata 10 kwenye uwanja, wakapanga referee kila mmoja kazi yake ni kuangalia tu zile technical points za mpira tu na kwenda, lakini mwisho wa siku wakasema tuweke vitu kama artificial intelligence, na wakati mwingine na give results kabisa kwamba okay, fuatilia goli la Young Africans na Mamelodi Sundowns lilivyoleta shida, kelele na nini, lakini mwisho wa siku limekuja kuamuliwa na technology pamoja na sheria. FIFA wametunga sheria 17 na zingine nyingi, bado sheria
Unajua sisi tunahoji usalama, nyinyi mnatuambia jinsi mlivyofanikiwa, lakini kuna sehemu nyingi sana mtakuja kutufanya kitu kibaya. Anyway, swali la msingi kabisa kwenye huu mjadala wote, Doto, ni kwamba tunawaandaa vijana wetu wanaiona huu ujuzi wao unaweza kupambana na hii dunia ambayo tunaenda sasa hivi, ambayo tumeshaianza sasa hivi ya AI.
Hapana, vijana wengi bado. Unajua, nimekaa nikawaza, nadhani tangu mwanzo nilijaribu kuelezea msingi wa teknoloji hauanzii ukubwani. Hawa huku chini wanajifunza nini? Na ishukuru serikali bado inaendelea kufanya mabadilisho ya mitaala na namna ya kuwachuja. Hata juzi nimesikia mabadiliko ya format za mitihani na nini na nini, namna ambavyo wanaendelea, lakini kulitakiwa kuwepo na mfumo mzuri kuanzia chini, watu wajifunze kukabiliana na haya mambo ya technology. Sasa hivi bro, sisi tunaokaribia kuingia kwenye ndoa ndo unakutana na mwanamke ndo kwanza anaishika smartphone, anakutana na ChatGPT kwamba akiuliza chochote inamjibu anachokitaka.
Picha inaanza.
Umenielewa? Yes, picha anakuwa addicted kila kitu, kikasirika tu anauliza, akifanya hichi anauliza, akifanya hichi anauliza, sijaziona siku zangu anauliza, anaambiwa hivi, ulifanya hivi, inamuuliza kama yeye ni mzazi, inachukua sehemu ya mzazi. So angekuwa amejifunza kuanzia chini, angekuwa anajua namna ya kucontrol hizo taarifa. Sasa labda mimi nirudi kwenye pointi hiyo, mimi nasimamia chuo cha ufundi stadi. Vijana wengi ambao naofundisha hapa nimewaletea mifumo mikali sana, kwa sababu magari yangu yote yale ambayo nimefadhiliwa serikali nimeyaweka workshop pale wajifunze.
Wow.
Nimewapa, serikali imefund a lot of money, imenunua kila kitu, imeweka workshop kwamba vijana wakae wachonge, waone namna gani wanaweza wakaongeza teknolojia zao kwenye hizo innovation. Lakini mwisho wa siku wale vijana hawana interest. Yani ikitokea kwa mfano sasa hivi umewaambia sikiliza, wiki ijayo nawaletea vyeti vya NACTVET muende nyumbani, vyeti vyenu vya kuhitimu muende nyumbani. Bro, watakufurahia, watakufanyia mpaka sherehe.
Okay.
They have no interest na kuwa wabunifu na kuwaza kwamba okay, kwa nini Elon amefanikiwa kwenye masuala ya Tesla, amefanikiwa katika SpaceX, amefanikiwa katika kutengeneza hizo Neuralink, ameweza kutengeneza vitu ambavyo viko, of course internet is free, iko kila sehemu inapatikana. How wao wamefanya, hawawazi hivyo vitu. Sasa katika kujibu hiyo hoja, mimi kama Musa nadhani mwanzo nilikwambia ninaanzisha shule yangu ya ubunifu. Sasa hivi okay, sijui kama inaweza ka rotate kamera kidogo nikuonyeshe.
Okay.
Yeah, utaona niko ofisini hapa, niko ofisini kwangu hapa.
Wow.
Hapa ni ofisini kwangu Farmcart.
Wow.
Hey, hapa siko chuoni, niko ofisini kwangu kabisa. So utaona sasa hivi niko na program hii kama unaweza kuona inaitwa Farmcart Foundation, ni shule ya ubunifu.
Okay.
Yeah, naiona hapo School of Innovation, Farmcat School of Innovation.
Yes, nafanya Farmcat lakini pia kushirikiana na chuo changu ambacho wao ndo wanatoa space. So mwanafunzi anatakiwa tuna enroll wanafunzi kwa ajili ya kuwafundisha hao wanafunzi katika nyanja mbalimbali kama ni sayansi, ni sanaa, lakini pia atatueleza maelezo kidogo, taarifa za ubunifu wanaotaka kufanya na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini pia tumempa muda mzuri wa siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia ni muda mfupi kwa ajili ya theory na practical. Umenielewa?
Okay. Mm.
Hapa tutaweza kupata mawazo mazuri kuanzia umri mdogo, tunatembea nao, tunaenda nao mpaka juu.
Mm.
Lakini bado mimi nikawa nimetengeneza hii master plan yangu ya miaka 5. Bro, nilipromise kwamba mimi nataka nitengeneze shule yangu ya ubunifu na tayari hii nilikuwa nimeshaanza kuidevelop kama shule ya ubunifu.
Wow. Hongera sana.
Hii
Farmcat School of Innovation ipo kwenye
yes, ninataka tuwe tunafundisha vitu mbalimbali kama kozi zenyewe ni kama hizi. Kuna hizi za mechanical, electrical, carpentry, basic mathematics, life skills, computer application, basic driving, welding na vitu vingine vingine. Sasa hii ni kitu ambacho nilikuwa ninajaribu kudevelop, kuplan na hii project niliipa angalau isizidi 5 billion, yani milioni 5,000 kwa kuanza.
Mm. Okay.
So utakuja kuona bro, kuanzia huku chini vijana wengi wanatakiwa waanze kujifunza kuhusu, waiogope teknoloji ya kesho, waanze kuichukua application sasa hivi wakiwa angalau wanaanzia miaka 5.
Mm. Possible. I say nimependa, first of all nimependa hiyo kitu. Kuna hoja umeiraise hapo ya umuhimu wa interest kwenye kile unachotaka kumfundisha mtu, kwamba lazima umjue kwanza ana interest ya hicho kitu, na kama hana unamtengenezeaje hiyo interest.
Ndio.
Lakini pia nimependa kwamba unajua kitu nitaizungumza tena hii, kuwaza sio ni jambo la bure, lakini sio watu wote wanaweza wakawaza hivyo ambavyo umewaza. Na kadri tunavyoongea naiona kwamba hiyo project yako ya bilioni 5, bilioni 5 sio kitu sasa hivi. I know kuna watu wanaweza wakazi afford, so tayari una wazo ambalo liko hapo, na I say nikupongeze sana kwa niaba ya madini.com na kwa niaba ya vijana wa Tanzania pia kwamba tuko proud, sababu naamini madini.com inaiongelea vijana wa Tanzania wengi sana. I'm so proud of you, my man. So noma sana. Ulikuwa unatuambia kuhusiana na mikakati yako hiyo na interest. Vijana unawapima kwenye interest, kwa nini hawana interest ya kujifunza? Wanatamani vyeti. Ni mfumo wa kijamii au ni mfumo wa kishule?
Ya, ni mfumo wa kijamii kwa maana unajua Geita imezungukwa na migodi. Kwa hiyo wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kupata cheti ili wakafanye kazi kwa watu migodini. Kwa hiyo utakuja watu wengine wanakuambia, bwana, mimi sijasoma lakini nahitaji cheti ili akafanye kazi mgodini, na ukiangalia uwezo hana na nini, lakini ni connection tu ABCD, na mwisho wa siku sasa wakiingia kule wanashangaa mitambo makubwa. I say kuna mtambo huko nimekutana nao mkubwa sijawahi kuona. Sio kwamba hajawahi kuona, isipokuwa hayupo connected, kwa sababu angekuwa connected huku mwanzo kwenye hizi project ambazo sisi tunazifanya, maana yake ni kwamba tungekuwa tunampitisha katika teknoloji zingine mbalimbali, anaangalia. Of course teknolojia yetu ya Farmcat ni teknolojia ambayo iko local, ni ndogo, lakini inaweza ikatuconnect tukakutana na teknolojia zingine ambazo ni kubwa kubwa kubwa, kwa sababu mimi nina mpango pia bado ule mpango wangu wa kwenda kufanya visit katika taasisi ambazo zimefanikiwa hata nje, ambapo kwa mfano kampuni za magari niliona kuna okay, kuna nilimwona Lady Jaydee, like I guess Lady Jide niliona ni kama Jide alienda katika kampuni moja ya utengenezaji wa magari ambayo yana compete na Tesla. Ni kama niliona hivi, si kama uliona pia.
Ilikuwa ni Jide au atakuwa ni Mpoki? Mpoki ndio alikuwa na maana anazunguka sana Marekani.
Ah, no,
Ni Jide.
alikuwa no, alikuwa ni Jide, alikuwa ni mdada, nadhani JD.
Okay. Okay.
Niliona alienda kwenye Alienda kwenye kampuni ambayo inatengeneza magari. Of course yeye inawezekana hana interest ya magari, lakini alienda kuangalia the way ambao watu wanafanya, akapata kitu ambacho inawezekana asiweze kukifanya, lakini akadevelop interest kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nilivyoona ameenda kule na mimi kwa kweli nakasema kuna watu kwenye miti hapana wajenzi. Kwa sababu mimi na interest nifike hata kesho kuangalia the way ambavyo robots zinavyokuwa zinabeba vyuma, zinasogeza, zinafanyaje. Nilikuwa ninaangalia kiwanda kimoja huko China, kiko very local, yani cha kawaida sana, kina mabati yamechakaa, kina mashine sijui tatu nne, lakini kinatengeneza sprocket za pikipiki zile ambazo tunazitumia huku mpya, na kwa dakika chache zinatoka nyingi sana.
Na ndio tulikuwa tunahangaika kwamba huku tunakosa hizo shifti za wewe kuweza kutoa kwa pamoja hizo nani shaft sijui mnaita
Yeah, nashukuru ndugu yangu Emmanuel Kamando hapa amenisaidia, amesema kweli vijana yani wanahitaji mafanikio ya haraka sana.
network. Yeah, okay. So umeongea kitu kimoja hapo cha vijana kwamba wanataka vyeti alafu waende kwenye makampuni. Kuelekea mwisho, nilikuwa nataka nikusikie nilikuwa kuna miradi inaendelea Tanzania sehemu mbalimbali, na hiyo miradi imefadhiliwa na hizi nchi kubwa, sijui China na nini, na ikiwemo Dar es Salaam pia ipo. Na mtu mmoja akaniambia kwamba unaona huu mradi unaoendelea hapo, Watanzania wengi huko ni vibarua, mabosi wale ambao wanapokea mishahara kwenye hii project mikubwa ile ni mabosi ambao ni wa nje ya nchi, anaendesha labda ile grader ndio Mtanzania. Na hapo umekuja umeniambia kwamba watu wanataka vyeti tu. Huwa mnaijadili kwa nini tunatengeneza vibarua wengi kuliko mabosi kwenye hii miradi?
Bro, si unajua kila mradi una system yake au ulitambui hilo?
Lakini system si inaingizwa na Watanzania. Tunao watu, tukiamua kuweka hao watu tunao.
Yeah, brother, mradi unavyokuwa unaandikwa unaelewa, mradi unavyokuwa unaandikwa unakuwa umeandikwa na mpango kazi kwamba utasimamiwa hivi, utasimamiwa eh?
Mradi mwingine ni ya mikopo, mwingine ni mikopo ya nchi na nchi.
Yeah, sasa hayo ni mambo ya kiserikali. Unajua mabosi wengi ni lazima uwe kwenye connection. Nilimsikia Askofu Gwajima alisema hivi, mwanangu, soma utakavyoweza, pata bachelor and bachelors, masters and masters. Kama hauna mtu wa kushika mkono bado uko chini. So hizo ni connection bro, ambazo hata mimi sasa hivi na strive, sio kwamba nimejipata, na strive. Unielewa vizuri?
Wachina wanatoa wapi connection kwenye mradi unaoendelea Tanzania, au wazungu au Warusi kwenye mradi unaendelea Kenya?
Inawezekana kwenye hizo connection hizo ambazo kwenye hizo write up ambazo watu wanaziandaa, labda kuna conditions ambazo zinaelekeza labda kwamba kuwepo na hivi. Alafu najua kingine, sisi wa Tanzania hiyo kasumba ya kuwaamini watu weupe ndio inatuponza, yaani inatuponza sana. Na nikutolee mfano mmoja, unanisikia vizuri eh? Nilikuwa ninavuka hapo, nilikuwa navuka siku moja nilikuwa tulitaka kufanya interview siku moja hapo Busisi feri kuvuka.
Nakumbuka.
Yes, iliniletea shida nani yule nani mwendeshaji yule nani ni captain alinizuia kwa almost karibia dakika 10 nzima, 15, kwa sababu nilikuwa ninapiga picha mwanga wa jua. Of course kulikuwa na muonekano mzuri, nikaupenda, nikaupiga picha kwa ajili ya background kwenye kazi zangu. Akanizuia, akinilazimisha kwamba nitoe faini shilingi 50,000 kwa sababu ya kupiga ile picha. Of course nilimwelekeza kwamba nimepiga kimakosa na nili apologize kwa sababu hiyo ni sehemu ya mtu ya kazi. Lakini akatokea mzungu mwingine, si Mchina, akawa anapiga picha zile, wanashindwa hata kumface kwenda kumwambia aache au amuite. Umenielewa? Kwa nini? Ni kama walimuogopa, yani walimchukulia so special tofauti na sisi, labda walishindwa kumuomba kile ambacho waliniomba mimi. Kwa hiyo bado tuna hiyo tabia ya kushuka sana kwa hao watu weupe. Kwa hiyo mtu mweusi mweupe akija kuomba kazi,
Okay. Network jamani inasumbua, lakini tunakwenda kumalizia. Okay.
Ndio.
So network imetusumbua hapo kidogo, lakini tumekusikia vizuri mzee wangu. So Doto, kwa kumalizia, Nataka uongee na kijana wa Kitanzania ambaye anakusikia sasa hivi, na uzuri wewe upo kanisani na at the same time uko kwenye hustle ambao una ndoto kubwa. Niambie nafasi ya imani kwenye hii michakato yetu ya maisha ya kuelekea imani tu, kwa maana ya Cosmas Madulu alituambia hapa kwamba imani tu ni ile ability ya kuamini jambo hili litatokea, usiende hata na dini hiyo tu ability, nafasi yake kwenye hizi hustle zetu za kimaisha.
I say Mungu ana sehemu kubwa sana katika maisha ya kijana. Unajua Mungu anatufundisha kupitia maandiko matakatifu, iwe Qurani, iwe Biblia, ametufundisha. Of course sio maneno ambayo labda Mungu anatuonea wivu vijana, isipokuwa anatulinda anapokuambia kwamba, anakuambia ninawaandikieni enyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Mungu wala hatuonei wivu, ila anatukumbusha kwamba sisi ndo ambao tunatakiwa tujisimamie kama vijana wenyewe. Mungu anapokuwa anakuzuia kwa habari ya eti kwamba usitumie labda pombe sijui na nini, na kwa imani yetu ya Kristo utapata faida kubwa, isipokuwa anajua namna ambavyo anajua namna ambavyo utapitia shida ambazo utazipitia. Anakuambia ulinde sana moyo wako kuliko vyote ambavyo unavilinda, kwa maana huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Sasa bro, ukipata matatizo unaanza kumwomba Mungu, badala Mungu akupe connection, akupe space, mwisho wa siku Mungu unaanza kumwomba Mungu kwa ajili ya kutibia maradhi. Kwa hiyo vijana watumie nafasi hiyo.
Yeah.
Wakati mwingine kwenda kanisani sio kwa sababu Mungu labda, sio kwa sababu labda kanisani kuna shida. Kuna wakati mwingine unabadilika mawazo, unabadilika fikra, unakuwa mtu ambaye unaweza ukajituma kwa nguvu zote. Ukimtegemea Bwana kufundisha vitu ambavyo mwisho
Wow, naomba nisiongee mengi tu mzee wangu, nikutakie kila la heri kwenye hicho unachokifanya, na kubwa ni kwamba lazima nitakuja kama ambavyo tumepanga, itabidi tukawaonyeshe watu ukubwa wa hiyo movement ambao unaifanya sasa hivi huko, na nikutakie kila la heri kaka.
ndio.
Na madini.com inasema ilikuwa hapa wakati hii safari, na tutatamani kuiona hii safari hadi itakapofikia hizo zaidi ya bilioni 5 unazoziwaza.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.